Na msikilizaji, tunaendeleza wimbi letu ile la makala ya kupendeza kila siku za Jumamosi kwenye kipindi chetu hiki cha Nuru ya Lugha, huku tukielekea kwenye tuzo za Wasta ambazo zitakuwa tarehe 10 Oktoba. Leo hii tumejaliwa kusema na mwanahabari ambaye amebobea katika fani hii ya ujasusi nchini Kenya, ameweka historia na kuvunja mipaka. Si mwingine bali ni mwanahabari kutoka runinga ya KTN, Mohamed Ali Mohamed. Awali yote, asalamu alaykum Mohamed.
Wa alaikum salam.
Wanakuita wenyewe Moha ama Jicho Pevu.
Naam.
Raha kusema nawe, na leo hii tumetaka wasikilizaji wetu wamjue Mohamed Ali ni nani. Tukianza na swali la awali, Mohamed Ali, wewe ni mzao wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Isiolo, kuna mahali panaitwa Merti.
Merti.
Merti. Iresa Boru. Iresa Boru ni kitongoji cha wahamiaji, wafugaji, wale wa kutembea tembea na mifugo yao wakitafuta lishe.
Naam.
So mimi nilizaliwa hapo na baada ya miezi mitatu niliweza kuletwa hapa Thika. Sasa hapa ndio nilipolelewa kabisa, kukua kwangu nikaweza jiunga na shule ya msingi ya Thika Muslim Primary School na ndio maisha ikaendelea hapo. Kisha baadaye katika malezi yangu nikakuwa ni mtu wa kwenda kwa mjombangu, familia yangu ilikuwa Mombasa na vile vile Nairobi. Nilikuwa nikizunguka zunguka. Kwa hivyo kama ni malezi nimelelewa kwingi, lakini nakumbuka ya utotoni kabisa ni pale Thika.
Kwingi. Ndio maana tumekusikia, nakumbuka ukifanya makala fulani kuhusu wale mashoga ukizungumza lugha ya Kikikuyu kwa uzuri tu, wengi wakashangaa umeijuaje. Kwa hiyo unaweza ukazungumza lugha nyingi tu mbali na Kiswahili na Kiingereza.
Naam, ya, mbali na Kiswahili na Kiingereza, ninaweza zungumza Kikuyu, naweza zungumza Kikamba, naweza zungumza Kiarabu, ingawa kimenipiga chenga sasa, maana ni miaka mingi sana tangu nitoke Uarabuni. Kwa hivyo kuna lugha ambazo naweza zizungumza na kama siwezi nitaelewa, lakini sitaweza kuzungumza, at least zanisaidia kama mtu atakuwa yonsengenya ama yonipangia kitu jambo fulani, nitaelewa na nitajiondoa mahala hapo.
Zungumzia ilikuwaje sasa baada hapo safari yako ya masomo ikawaje?
Baada ya kumaliza shule ya msingi darasa la 8, niliweza kujiunga na shule moja ya upili iko Gatondo, lakini nilipoenda Gatondo baada ya wiki moja niliweza ondoka hapo kwa sababu maisha yalikuwa magumu. Kwanza kabisa picha ambayo nilipewa ya shule sio hiyo. Nilipofika pale niona mambo tofauti, lakini mimi niliondoka mwenyewe kwa sababu ya nilikuwa mdogo sana na ile matatizo ya kuteka maji ona kutoka kwenye borehole ilikuwa ni tabu sana kwangu. So nilipomwelezea mamangu mzazi akaona kweli sitaweza, ndio nikaondolewa. Kisha baadaye nikaenda Nakuru. Nakuru niliweza kujiunga na shule kama mbili. Niliweza kujiunga na Hyrax High School iko kule upande wa Kabati, ukienda kama Kabati huko nikajiunga na hiyo shule. Baadaye nikakaa nikamaliza form 1 huko, form 2 nikajiunga na St Columbus High School na Nakuru. Na hapo ndipo nilipomalizia kidato changu cha 4.
Naam.
Kisha baadaye nikajiunga na college ya uandishi wa habari kabla ya tena kujiunga na chuo kikuu cha Moi miaka mingine minne kuweza kufanyia Bachelor of Science and Communication.
Naam. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tangu hapo ndoto yako ilikuwa ni kuwa mtangazaji.
Kusema ukweli, ndoto yangu ilikuwa nilikuwa na ndoto mbili. Wajua watu kuna mtu atakwambia ndoto yake ni moja tu.
Naam.
Lakini mimi yangu ilikuwa mbili. Ya kwanza ilikuwa ni kuwa afisa wa polisi. Nakumbuka katika ujana wetu kulikuwa na kipindi inaitwa Derrick. Sijui kama unakumbuka, ya ule Mjerumani yule.
Naam, ule ujasusi ule Mjerumani yule. Naam.
Sasa mimi nilikuwa napenda sana Derrick na tahamaki sikosi kutazama. Alafu hizo enzi wajua runinga ni wachache walikuwa nayo. Kwa hivyo kama ni kwa jirani nitajibanza na mapema niweze angalia. Derrick alikuwa amenifurahisha sana na jinsi ambavyo anachunguza na kuhakikisha kila kitu kiko sawa kwa aliyedhulumiwa na aliyedhulumu mwingine. Kwa hivyo nilikuwa nataka sana kuwa afisa wa polisi, kusaidia Wakenya katika masuala ya uchunguzi na kuhakikisha kwamba yeyote anaenda kinyume na sheria anachukuliwa hatua za kisheria. Lakini nilijaribu kuwa polisi nikashindwa kwa sababu ilikuwa lazima uwe na hela senti 20,000 ya kuhongana. Mimi pesa kama hizo nitakutolea wapi nikupatie? Tena ilikuwa ni uchungu mimi kutoa shilingi 20,000 niweze kuhudumia taifa langu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakutaka, maana nilijaribu polisi, nikajaribu GSU na nikajaribu jeshi. Ya mwisho kujaribu ilikuwa ni jeshi, na kwa sababu ya mfuko wangu hawakunikubali. Nakumbuka mimi nilikuwa na shilingi 7,000 na hakuna mtu alitaka pesa zangu, walikuwa wanasema ni 20 50 kwenda juu. So haikujaliwa, Mwenyezi Mungu alijua labda riziki yangu iko wapi.
Wakati nilipokuwa shule ya msingi nikiwa darasa la 6 hivi, nilikuwa na kelele sana, lakini sikuwa najua ya kwamba kuzungumza kwangu sana kutakuja kunifanya niwe mwandishi wa habari. Na katika shule kuna ile tabia ya mwalimu, nani atatusomea leo? Sasa kila mara ilikuwa mimi ndio nanyosha mikono juu mpaka mwalimu akiingia sasa anasema na Mohamed, tuendelee na pale ambapo tuliwamalizia jana. Ikakuwa hivyo. Baadaye nilikuwa nasikiza akina Leonard Mambo Mbotela, William Maunda, Hamis Temwa, watangazaji wa zamani. Nilikuwa napenda sana kuwasikiza akina Esther Muoso ambao sasa nasikia hawayuko nchini, wako Marekani.
Naam.
Hawa ndio nilikuwa nawasikiza wakinipa motisha. Kisha baadaye nikamsukuma babangu akanunulia Walkman, ile karedio kadogo.
Nakakumbuka.
Nikaanza kurekodi, najirekodi usiku, natangaza najirekodi usiku. Hivyo hivyo nikajipata nimeweka nia hapo, na ndio mambo yakawa hivyo.
Inapendeza sana. Kwa hiyo sasa tunaona asi nino ulikotokea na ule uchungu wa zile hongo, na tumeziona hata majuzi kwenye usajili ule wa maafisa wa polisi. Na hapo hapo sasa tayari swali langu liko hilo la wale waliokuchochea katika fani ya utangazaji, umetaja baadhi yao. Na nakumbuka wiki mbili zilizopita nilikuwa na mahojiano na mzee Leonard Mambo Mbotela. Sasa ikawaje, umejitosa vipi katika fani ya utangazaji?
Baada ya kumaliza college, wajua ukimaliza lazima utafute attachment. Hakukuwa na vyombo vingi vya habari, ilikuwa ni KBC. Kwa wakati huo ilikuwa ni KBC, Nation na KTN. Na watu wote walikuwa wanaelekeza macho KBC kwa sababu pale ndipo lazima uingie pale uweze kupata ujuzi wa kuendelea.
Naam.
Sasa kuingia pale ilikuwa ni tabu, lazima uwe mtoto wa waziri, lazima uwe mtoto wa bunge, lazima uwe mtoto wa mtu fulani mashuhuri ili uweze kupata hiyo nafasi. Lakini mimi hatukuwa kwenye familia yangu, hatukuwa na wabunge wala mawaziri. Nimekulia kule chini kabisa. Kwa hivyo sasa kukuja na kuwekewa kikwazo kingine ilikuwa ni tabu sana. Lakini hivyo hivyo Mwenyezi Mungu alisaidia. Nakumbuka kuna mbunge mmoja wa nyumbani kule Isiolo ambaye alikuwa naibu waziri. Tulimwenda tukamlilia, tukamwambia atusaidie. Basi yeye alijaribu kupiga piga simu na kutupatia barua. Baadaye Mungu akanifungulia njia ikakubaliwa, ndio nikaingia KBC. KBC ukiingia wahudumu miezi mitatu kisha waondoka. Na hapa unalipa shilingi 700 kuweza kufanya attachment. Kwa hivyo kila mwezi ni 700, hiyo ni shilingi 2100 mwezi tatu. Katika hali yangu ya kufaulu kuingia kule ndani nilijikaza vilivyo. Kwanza kabisa nilipelekwa upande wa production kufanya vipindi kama Vihoja Mahakamani, kupanga viti. Lakini nia yangu haikuwa hapo. Kwa vile nilikuwa ndani, kila kitu nikiambiwa, hata ningeambiwa nenda akasafishe choo ningesafisha, kwa sababu nishaingia na nilikuwa nataka sana kuingia. So baada ya kuwa pale nikajaribu kufanya kila kitu, radio and TV production, upande wa radio nikajihusisha, upande wa TV nikajihusisha. Kwenye radio nilikuwa Kiswahili service, nikatia bidii na nia, bas ujuzi nikapata. Kisha miezi mitatu ilipokwisha ikakuwa sasa lazima uondoke ili wengine waweze kuingia wapewe hiyo nafasi.
Naam.
Lakini sasa mimi kuondoka sikuwa nataka. Nilikuwa nawaambia jamani, mimi sitaki lolote, sitaki pesa ama nini, wacheni tu nifanye kwa raha zangu, maana mimi ni kazi ambayo nataka. Lakini sikusikizwa. Asubuhi ukiingia pale KBC wanachukua ile baji yako, wanakuambia sasa wewe hutaikani hapa. Hivyo hivyo nikafanya ujanja, nilikuwa natumia ile geti ya nyuma pale kuna ma GSU, naachia kitu kidogo ili niweze kuingia.
Napajua.
Kama nimepewa na mama mzazi pesa za lunch, mimi sili lunch, najikaza naenda tu kufanya ukuruba nao. Wakakuwa marafiki zangu na wakaelewa huyu kijana anapenda kazi yake, anajua kile anafanya. So mara naingilia jikoni, ule mlango wa jikoni umekuwa KBC, najua unajua.
Napajua sana.
Napita kwa jikoni, najificha kule kwenye store ya chakula, nakuja natokea upande, jamaa wa jikoni ananifungulia. Natoka hivyo hivyo mpaka nikasurvive. Dakika ya mwisho nikaambiwa sasa wewe itabidi uende Mombasa, Pwani FM.
Naam.
Pwani FM ilikuwa imesambaratika kwa wakati huo, ilikuwa inacheza tu taarab, haina vipindi fulani, vipindi kama hizi za kisasa za siku hizi. Nilipokwenda kule nikajiunga na Mwaura ambaye alipelekwa huko kusimamia.
Nikaenda nikajiunga naye, nikakutana na wenzangu akina Ahmed Darwesh, Mwanaisha, nchi alikuwa anaitwa Nchi Pepo Nchizuga.
Pepo Nchizuga, kina Mahoka.
Akakuja Nairobi siku hizi wajiita Mwanaisha Chizuga.
Nchizuga.
Hoka wa Mwahoka Meja mwenyewe.
Hoka.
Watu hao wote, Beef Mkuzi, hao ni watu wote ambao tumefanya nao kazi kule nini.
Nkuzi.
Hivyo hivyo basi nikapiga kazi, labda nikafanya kama miezi 9 hivi bila ya mshahara.
Aha.
Kila nikiulizia naambiwa utapewa kila Mombasa family siko kule, mjomba yuko kule, mabrother wako kule, kwa hivyo nilikuwa nakaa nao, haikuwa tatizo.
Na Mombasa wakana nani sasa? Aha. Naam.
Nilikuwa nyumbani kabisa. Lakini miezi 9 bila nduru, na kila ukitoka asubuhi watu wanakuheshimu pale mtaani wakijua da huyu mtangazaji.
Miezi 9 bila ndururu. Maana mtangazaji huyu bwana.
Ukitoka watu wanakupa list ya dedication, mtu akwambia jamaa usisahau kunitaja, lakini wanajua huna mshahara.
Naam.
Baada ya kukaa hapo, Disemba tarehe 15 mwaka wa 2003 nikaondoka nchini kwenda Saudi Arabia. Saudi Arabia kuna rafiki ya ndugu yangu alikuja akamwambia kuna kazi nimepata tender contract na Waarabu fulani, kwa hivyo kama una familia nitakuchukulia wawili. Akauliza mshahara pesa ngapi? Akaambia mshahara si mbaya, 18,000. Mimi ninakaa mwezi 9 bila mshahara, ukisikia 18,000 mahali utaacha.
Ndururu. Pesa nyingi.
Hivyo hivyo kaabiri ndege nikaenda kakaa kule kama miaka 3 hivi ndio kisha nikarejea. Lakini kurejea sikuchoka bado. Niliporejea Kenya nikaendelea kutafuta. Nakumbuka kuna wakati mmoja nilikuja nikachukua list ya station zote za redio, runinga na kuanza kuapply. Mpaka nimeapply ile Waumini FM nakumbuka. Nikaenda kila mahali, sikutuma mtu, nilikuwa nafika na bwaga barua, nafika na bwaga, nafika na bwaga, hivyo hivyo. Hata rafiki yangu mmoja akaniambia safari wasipokuandika basi wanakuonea hawa watu. Nikasema Mwenyezi Mungu anajua riziki yangu iko wapi. Hivyo ndio nilivyoongoja, lakini hakuna mtu alinijibu katika barua hizo zote isipokuwa KTN ilinijibu. KTN iliniambia hawana nafasi kwa sasa, lakini watafikiria katika siku za usoni, wakipata nafasi watanikumbuka. Angalau nilifurahi kuwa na hiyo barua kwenye file ya walinijibu.
Walikujibu.
Kisha baadaye katika pitapita zangu tu mtaani nikaambia wazazi mimi sirudi Saudia, wacha ikae. Sasa watu walianza kusema oh, kijana amekuwa wazimu, Kenya hakuna kazi na anaacha kazi. Nikasema mimi sasa nitafuata kabisa mpaka hii kazi niipate. Wakati mmoja tu tunakaa na marafiki zangu kwenye gazeti nikaona Radio Salam inafunguliwa na wanatafuta watangazaji. So mimi nikachukua CV zangu na kila kitu nikapeleka. Wiki moja baadaye napigiwa simu na mzee ndio Mohamed Ali, ndio. Mimi ni so and so na kupigia kutoka Mombasa Radio Salam. Uko wapi saa hii? Nikamwambia niko Nairobi. Utaweza kuja kesho? Wallahi nilimwambia na nitaweza kuja kesho. Na hii ni jambo ambalo halikuwa linawezekana, lakini kwa ukarimu wake akiwa upande ile nyingine ya simu akaona haiwezekani, akaniambia tu kuja siku inayofuatia kwa interview. Basi mimi hivyo hivyo nikachukua gari mpaka Mombasa. Kufika pale nikafanyiwa interview, nikapeana, ni Phil Matthews alikuwa ananifanyisha interview. Nikapatiana documents zangu na kila kitu, akaziangalia CV kila kitu, kisha akaniuliza wewe unataka kuwa anchor ama unataka kuwa nini? Nikamwambia mimi nataka kuwa anchor. Akaniambia kulingana na ujuzi wako wewe inafaa uwe producer. So nilipewa nafasi ya kuwa producer na kusimamia wanahabari 18. Kwa hivyo hata mshahara ulikuwa mzuri sana. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa kama sijakosea 35,000.
Pesa nzuri wakati huo Mombasa bwana.
Pesa mzuri wakati huo Mombasa unatesa vizuri.
Naam.
So nikasimamia ripota 18. Hata mimi nilikuwa kwenye show asubuhi, uchambuzi wa magazeti na masuala nyeti. Nilikuwa na kipindi changu nacho Sauti ya Mpwani, na nilikuwa nafanya uchunguzi katika redio. Baada ya miezi kama 7 8 hivi kama sijakosea, ya kitambo kidogo, kulikuwa na hizi mbio za tutaziita marathon ama nini, zililetwa Mombasa, nadhani unakumbuka.
Nakumbuka Mombasa International Marathon, nazikumbuka vizuri sana.
Zililetwa kule. Sasa mimi nilikuwa nikitangaza
Kutangazia Radio Salam.
Radio Salam. Nadhani katika pitapita zao wale matajiri wa Nairobi wakubwa walikuwa wakisikiza Radio Salam, mara wakasikiza, akasema nileteni huyu kijana. Hivyo ndio riziki yangu. Napigiwa simu kwa studio naambiwa mimi ni fulani. Kwanza aliyenipigia alikuwa anaitwa Katua Nzile. Alikuwa managing editor, ashaondoka.
Hapa KTN.
Aliponipigia simu alisema hello, my name is Katua Nzile. Nilimkatia simu maana mimi nilikuwa najua mimi sijui mtu anatoka Katua katika maisha yangu. Ndio baadaye akaniambia I'm the managing editor KTN. Mzee mzima, nilikuwa kwenye studio nafanya kipindi Sauti ya Mpwani, nilizima kila kitu.
Aha. Ukacheza ngoma.
Yeah? Niliacha tu kaswida icheze, mimi nikatoka nje. Nikaongea, akaniambia nini?
Ukasema naye.
Akaniambia kesho I want you to come to Nairobi, we have breakfast together. Serena.
Mimi na Serena wapi mzee? Sipiti hata mbele ya Serena, naogopa kushikwa.
Waichambua tu redioni.
Naichambua tu. Sasa mimi nikamwambia mzee, nimekusikia lakini haiwezekani.
Naam.
Haiwezekani kuja asubuhi kwa sababu nitaondoka na basi asubuhi nifike jioni, haiwezekani.
Nani?
Akaniambia tikiti yako tayari ya ndege.
Ya ndege.
Nikamwambia sawa.
Mara ya kwanza washangaa chapchapu tu ndege ashapanga.
Chapu chapu utadhani transfer ya mpira hiyo. Kisha mimi nikarudi ndani, Manzu akaniambia una furaha sana.
Naam. Mlikuwa naye Radio Salam Manzu.
Tulikuwa tunafanya naye kipindi ya Sauti ya Mpwani, akaniambia una furaha sana, nikamwambia hata usiseme, tukimaliza kipindi nitakwambia. Mara kwa dakika 5 Manzu amepigiwa simu pia yeye.
Aha.
Akanifanya hivi, namba ya nani? Nikamwambia ndo hiyo, ananiuliza nini, namwambia KTN.
Hiyo hiyo.
Akatoka nje akajibu, kurudi pia amerudi na furaha.
Tiketi ya ndege.
Sasa ni tupange safari kuja Nairobi, tutafanya nini? Tukiomba ruhusa tuseme tumeitwa na KTN.
Mpewi.
Haikui, haingii akili. Ikabidi tuue sasa ili kila mtu aweze pata nafasi ya kuja. Mimi nikasema mimi nina shughuli zangu, Manzu akasema vingine. Tukakutana asubuhi kwenye ndege Nairobi Serena. Tukapokelewa. La ajabu ni kwamba tukiwa pale Serena tuliintroduciwa kama wafanyikazi wapya.
Alikuwa na mkataba tayari.
Mkataba ulikuwa tayari lakini hatujaona. Bado walisema hawa ni new staff.
New staff.
Hii ndio sura mpya ya KTN.
KTN.
Hawa ndio wamejiunga na sisi kuendeleza mahali tumefika. Wakati huo kulikuwa na crisis, maana Swale Mdoe, watu wengi waliondoka.
Walikuwa ametoka
Sasa hii KTN ilionekana kama ita yumba yumba.
yumba yumba.
Sasa sikusikia Manzu, tunaangaliana mimi Manzu na Franco Tieno, tunaulizana vipi tumeandikwa kazi na hatuoni mshahara.
Hatuna habari.
Tuliporudishwa kwenye ofisi tukapewa contract kuangalia, mimi nakumbuka niliangalia mshahara tu nikatia kidole. Masharti nimepitia tabu ya kutosha, sikutaka kujua.
Ai, kweli ilikuwa ni safari ndefu sana.
Sana sana.
Tutakuja zungumzia Jicho Pevu hapa Moha, lakini kabla Jicho Pevu, nakumbuka weekend iliyopita ulikuwa Mombasa kwa tafrija za rege.
Naam.
Unafanya kipindi cha rege hapa Radio Maisha ukiwa na DJ Parties na Mate Tongola mwenyewe TM kila Jumapili saa 8 hadi jioni milango ya saa 1 Reggae Splash hapa Radio Maisha.
Naam.
Hivi wewe na rege una mapenzi makubwa sana na rege, imekuwaje?
Sana sana sana. Kwanza mimi hupenda kusikiza nyimbo ambazo hazina matusi, nyimbo ambazo zina mafunzo. Mimi hupenda kusikiza reggae, soul na rumba. Lakini sana sana 99 ni reggae.
Reggae.
Hata ukiingia kwenye gari yangu huwezi ikosa message yenyewe hiyo.
Message.
Kwa hivyo nilikuwa nasikiza kutoka utotoni na ni unasema it's the music that reveals you to yourself. Ni muziki ambao hata ukiwa katika hali mbaya inakuonyesha bado kuna matumaini. Na ni muziki ambao unaweza sikiza na mtoto wako, mamako ama babako, haina matusi kama vizazi vya sasa ambavyo vinatukanana kila mara kwenye miziki zao.
Naam.
Kwa hivyo reggae nilianza kusikia kitambo, na nikiwa KBC pia niliweza kufanya reggae. Wakati mambo yalikuwa yanaenda mrama, wajua watafuta kila mahali ushikilie. So nimefanya KBC reggae.
We naona ungecheza hata gospel wewe.
Kwa sababu ya kazi utacheza kila kitu bana.
Naam.
Bora nia hujaweka. Reggae ndio hivyo nilifanya KBC Voice of the Rasta. Mwalimu wangu alikuwa Jeff Mwangemi, alikuwa anasikiza vile nafanya, nilikuwa napenda kumsikiza, nasikiza vile anafanya show zake enzi za kina John Karani. Hivyo hivyo pia Pwani FM nilipoenda nili introduce kipindi ya reggae, nika introduce vipindi zingine kama kulikuwa na mwana spoti, kuna spoti pia nimefanya.
Naam.
So hivyo hivyo.
Taarabu nimekusikia umefanya shekhe mwenyewe.
Nimeifanya lakini si sana vile. Hizi zingine nazifanya tu kwa mapenzi ya, unajua ni kitu umependa, hata usipopewa pesa umeipenda tu.
Kazi. Aha. Unajulikana sana kote duniani kutokana na makala yako ya Jicho Pevu. Ilikuwa kwaje? Uliwazoazaje? Ilikuwa kwaje Jicho Pevu? Ulianzaje?
Jicho Pevu ilizaliwa Mathare wakati wa vita vya Mungiki na polisi pale Kosovo Mathare. Ilikuwa mwaka wa 2007 kama sijakosea. Na nilipokuwa nimejiunga na KTN, niliulizwa nataka kufanya nini, nikasema mimi nataka kufanya crime. So wakaniambia basi itakuwa crime zikitokea utafuatana na Peter Moss. Maana Peter Moss wakati huo ndio alikuwa amebobea, ndio alikuwa ameshikilia. Sasa wakati mauaji ya Mathare ilipotokea mimi nilimfuata. Sasa mkubwa wangu Kizito na Mulanda ambaye amenisaidia sana katika ukuzaji wa kipawa changu na ambaye amenisaidia katika mawazo, amekuwa kama baba kwangu, maana vitu zingine ambazo huwezi mueleza mtu nilikuwa namueleza, Alikuwa ananikinga sana, ananiangalia, anajua kazi ngumu. So akaniambia, Mohamed, nenda sasa fuata huyu uangalie vile mambo iko, alafu jioni ukija utaniambia iko vipi. Mimi nikafuata Peter Moss. Kuingia Mathare, ndugu yangu, mimi niliona mambo ya ajabu. Mimi sijaona watu wanauawa, watu wanauawa na maafisa wa polisi kinyama. Mimi sijaiona serikali inageuka watu wake na kuwafanya kama wanyama, kuwaambiwa waingie kwenye mitaro, waokote takataka, watoe bunduki ndani ya maji taka. Hawa ni watu wengine ni walevi, hawajijui, wanatoka kupiga steam zao hawajijui. Wengine ni watoto wa shule wanajiona wamekuwa wanyongwe, wakina mama wamelalishwa chini, watoto wao wanalia njaa, watoto wa miaka 2. Mama akisema mtoto ana njaa anaambiwa huo ni mtoto ya Mungiki. Yani hawakuwa na haki. Sasa mimi nilitazama wanahabari wote vile walivyokuwa wakifanya kazi. Na jioni niliporudi pale kazini, mkubwa akaniambia, umeona vile mambo yako? Nikamwambia nimeona. Nimeona. Niliangalia, ukiingia kwenye newsroom utapata TV hii, moja iko Nation, moja iko KBC, moja iko
Citizen.
Citizen, nyingine iko K24. Yani katika kila newsroom tunawasha station zote, Al Jazeera, CNN, ili kupata ufahamu yale yanayojiri. Mimi kutazama station zote, wallahi sikuamini macho yangu. Kila mtu alisema polisi wamewaua wanamungiki 11. Wamefaulu kukomboa bunduki 2. Lakini hakuna mtu aliyezungumzia dhulma iliyokuwa ikifanywa. Kila mtu alifyata domo na hakuna mtu alisema dhulma ilifanywa na maafisa wa polisi.
Naam.
Kesho yake asubuhi magazeti zote za taifa, The People, Standard, Nation, yani magazeti yaliyokuwa wakati huo yote nilihakikisha niko nayo juu ya meza. Front page kila gazeti inasema polisi wamerecover bunduki 2 na wameua Mungiki 11.
Kumbe sivyo hali ilivyokuwa bana.
Sivyo? Utaua vipi mtu ambaye hana silaha? Utampiga vipi mtu risasi anayelia, anapiga magoti anakuambia mimi si Mungiki usiniue? Utaua mtu vipi kwa kimsingi ya kwamba yeye hajavaa suruali ya ndani? Eti Mungiki hawavai suruali ya ndani.
Naam.
Mtu labda ni umaskini, mtu labda ni shida, hana hata hiyo time ya suruali ya ndani, anatafuta chakula. Utamuua mtu vipi katika kiegezo cha kwamba yeye ni Mungiki? Wewe ukiwa Mungiki, mimi ni Mungiki, hayaandiki kwenye kichwa chetu. Mimi naweza ificha na vaa suti na mimi ni Mungiki. Sasa nilikasirika sana na jinsi ambavyo kazi ilikuwa inafanywa na wanahabari wakati huo. Na ndiposa nikaamua ya kwamba mimi nitakuwa nikikaa na wanyonge sasa.
Na pia nikiangalia kwa hakika umelizungumzia swala ambalo ningekuuliza kuhusiana na taaluma hii ya wanahabari wa ujasusi nchini Kenya. Kwa hakika tungali mbali sana na ni safari ndefu. Hivi wakati unafanya makala Jicho Pevu, unapata ushirikiano aina gani kutoka kwa mwajiri wako Standard Group, KTN, familia yako, wenzako ambao unafanya nao kazi, inakuwaje?
Mwajiri wangu Standard Group wamekuwa na mimi tangu mwanzo. Wanaona mambo ambayo nayaleta ni mambo ya ukweli, ni mambo ambayo yanahitaji yazungumziwe ili mabadiliko yapatikane na dhulma ziondoke. Wamekuwa wakisimama na mimi kila mara, hata wakati ambapo ninapondwa ama nawekewa mitego na serikali. Utakumbuka kuna wakati niliambiwa nimeiba simu. Haikuwa ni mambo ya simu, ilikuwa ni kunizuia kufanya paruanja la mihadarati. Kwa sababu walikuwa washajua mimi nimewasiliana na Artur Magarian, walikuwa washajua ya kwamba nitataja watu ambao hawakuwa wakitajwa na wanahabari wengine, walikuwa wakionekana kama moto wa kuotea mbali. Na walijua huyu mtu hata tumuite tumkalishe chini tumpe nini hata kubali. Kwa hivyo njia mzuri ilikuwa ya kunipaka tope, lakini tope lao halikunishika, maana baadaye nilipoonyesha kipindi cha paruanja la mihadarati, jinsi ambavyo Erastus Kirui Chemorea aliuawa, jinsi ambavyo Aturu aliingia nchini, walizuru katika chuo cha mafunzo cha GSU hapa, wakaangalia zile kokeni zilikuwa kule. Nilipoeleza haya yote, mambo haya yalizimwa polepole na kila kitu ikaisha. Kwa hivyo Standard imekuwa na mimi wakati walisimama wakaniita mwizi mbele ya Wakenya. Standard ilikataa na mimi kwa sababu ilikuwa inajua nini nafanya. Wakenya pia nawashukuru sana, maana walisimama kidete na mimi wakasema hiyo ni uporojo, hiyo ni upumbavu, huo ni uongo. Simu nitaiba vipi mimi simu?
Na nakumbuka hata baadhi ya vipindi vyako kuna siku wakati tunasubiri unakuta labda hakuna nguvu za umeme, ni mojawapo wa mbinu.
Naam.
Inakuchukua muda mrefu kuandaa haya makala.
Ya Jicho Pevu, unasafiri kwingi
Kuna wakati sana inaweza kuchukua kama ya Paruanja la Mihadarati ilichukua miezi 9. Kuna zingine zinaweza chukua mwaka mmoja, kuna zingine zinaweza chukua miezi 3 ama 6. Itategemea na ukubwa wa nini na siri iliyoko ndani ya habari ambazo tunazitafuta. Kwa hivyo inachukua wakati mwingi, na pia nyumbani nashukuru maana familia pia wanaielewa, ingawa mamangu hapendi, unaona kila mara akisikia hana raha, anakuambia achana nao, kwani wewe peke yako ndio unaweza fanya, wacha wengine pia wafanye.
Anakuambia achana na haya mambo.
Lakini namwambia mama, hii leo mimi nimepewa hii kipawa ya kuzungumzia matatizo ya hawa, kesho mwingine atapewa azungumzie yangu. Kwa hivyo wacha niifanye kwa sababu ni talanta niliyopewa na naitumia vizuri. Familia pia kusema kweli lazima wawe nao wanaoga, wanasema huyu kijana wetu atauawa.
Wanaoga.
Kama ni bibi anaona ukitoka asubuhi wa kuangalia na macho mengine akiwa labda hana raha, hajui kama utarudi jioni.
Mbali na wewe kutishiwa, umepewa vitisho vingi, familia pia inatishiwa?
Familia haijawahi tishiwa kusema ukweli.
Lakini wewe umepewa vitisho sana. Kuna wakati hata ulikwepa ukaenda nje ya nchi.
Lakini lazima niwe macho kwa sababu ndio maana sipendi kuzungumzia mambo ya familia yangu wala kuwaleta kwenye picha kujua ni akina nani. Wao wana maisha yao, watakaa maisha yao. Ni kweli kuna wakati nilitishiwa, si mara moja, si mara mbili. Nimeenda Ujerumani kujificha, nimekaa Ujerumani. Wakati nilifanya Paruanja la Mihadarati nilienda nikajificha kule Norway. Vitu vingi vimetokea. Nimeenda mataifa kadhaa kutafuta hifadhi wakati ambapo serikali yako inakukataa kwa sababu ya kuambia ukweli.
Yeah. Hii kazi ni hatari sana. Naambiwa kwamba sijawa nawe, lakini nimesikia baadhi ya mahali, baadhi ya migahawa Mohamed Ali anaweza ingia na watu wakaingia na woga wakaondoka.
Naam, ni kweli wakati mimi ni binadamu. Mimi si malaika. Mimi pia na matamanio. Mimi pia nina familia. Naweza amua siku moja nichukue familia yangu nipeleke mahali nje wajienjoy. Peleka watoto nje wa swim. Unaona, naweza toka nje nikutane kwenye mkahawa na mtu. Lakini utaona kuna watu wakiniona tu nimeingia mahala wananyanyuka polepole na kuondoka. Mtu anaona kama saa zote mimi nafanya kazi, yani sina kazi nyingine ya kufanya, ni uchunguzi tu, sina maisha. Hizi tabia ziko, lakini watu ni kama wameanza kujua ya kwamba Mohamed Ali pia ni binadamu.
Lakini kwa kiasi fulani hali kamili inakuathiri. Unaona, mbona wananitenga hawa? Mbona?
Wakati mwingine ni tabia ya kuchukiza, ama unaona na kana kwamba wajiuliza, kwani watu hawa wanaona mimi sina maisha, siwezi kaa chini ninywe kikombe cha kahawa, siwezi kaa chini nipige gumzo na marafiki zangu nicheke, siwezi enda mahali nicheze mpira na marafiki zangu, siwezi enda kwenye kilabu niangalie mpira. Ukisikia watu wanasema kuna Arsenal na Man U leo, wajua ukiangalia mpira ukiwa nyumbani haileti raha. Ukienda kujiunga na marafiki zako kwenye kilabu fulani, mnaangalia big screen projector hivi, kisha mwabishana mwachekacheka. Ukiingia katika sehemu kama ile uone watu wanaanza kujiondoa polepole, basi unahisi kana kwamba hawa watu
Nchi inakukataa. Hebu Moha, inakuwaje? Mbona labda tuseme serikali labda umepigiwa simu akasema tunataka kufanya nawe kazi, labda utusaidie katika ujasusi, uachane na wanahabari.
Kwanza kabisa huwezi fanya kazi na serikali ambayo haiko tayari kusikia vilio vya Wakenya. Pili ni kwamba kuna wakati mmoja katika ofisi nilipokuwa nikienda kufanya mahojiano na waziri aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani marehemu Profesa George Saitoti. Kuna wakati Kimemia alisema, wewe tunakuhitaji ufanye kazi na sisi, una kipawa. Lakini waona siwezi fanya kazi na watu ambao hawayuko tayari kuleta mabadiliko. Maana hiyo itakuwa ni kama kupigia mbuzi gitaa. Kwa mfano, uniambie mimi niwe nasimamia labda niwe mkubwa wa polisi ama niwe mkubwa wa CID ama nini. Hawa watu unaoniambia niwe mkubwa wao hawana magari, hawana bima, hawana risasi za kutosha. Nguo ile aliyopewa kutoka kiganjo ndio ako nao mpaka sai ya kujikinga na risasi, zile vest za ndani hana. Mtu amwambia atembee kilomita 20, unaambia mtu wa patrol kutoka Mlolongo mpaka hapa Nyayo Stadium, hana gari, ni mguu. Radio call ndo hizo mbovu, mpaka azishike design fulani ndio aweze kupasisha ujumbe.
Inasikitisha.
Mtu mshahara yake yenyewe wewe mshahara wako shilingi kama 18,000, alafu walinda mtu ambaye analipwa shilingi milioni 1, wewe wamlinda. Maisha gani haya?
Haingia akilini.
Ukienda Ulaya, nilipokuwa Ulaya, ukiangalia afisa wa polisi wanalindwa vizuri sana, wana bima. Leo hii askari akipigwa risasi hapa hospitali hawezi pelekwa hospitali za maana kama Aga Khan ama Nairobi Hospital. Atarushwa tu mahali ile iliyoko karibu. Bill atazungushwa. Akifa leo bibi yake ataondolewa katika nyumba za serikali. Mazishi yenyewe kufanyiwa itakuwa ni kubahatisha. Malipo hivyo hivyo. Yafaa askari akifa familia yake inaangaliwa mpaka mwisho. Kila mwisho wa mwezi wawe na pesa ya kupewa, kwa sababu huyu amekufa akiwalinda Wakenya. Lakini mimi uniite uniambie, we boss, tunakupa hii kazi, kisha unanipatia watu ambao wana njaa, hawataweza fanya kazi. You feed the hungry dogs first. Usipowalisha umbo watakula wewe.
Watakula wewe. Angalia hili swali pia mimi mwanahabari siwezi labda nkalijibu, sijui utalijibu vipi, kwamba maana tunaambiwa tufiche zile sources zetu zile za information, vile vyanzo vya habari zetu. Najua katika idara ya ulinzi na usalama nchini una marafiki wengi sana katika polisi, jeshi, wale wanaokupenda kwa kazi yako na wale ambao kwamba labda wanaona huyu mabadiliko, na wale ambao wanataka ile status quo, mambo yasalie vile vile.
Naam. Wanataka mabadiliko pia.
Hivi unapata vipi habari zako hizi?
Ndio kama ulivyosema ya kwamba nina marafiki wengi katika kila sekta. Rafiki wangu mkubwa zaidi ni askari gongo. Yule ambaye unamtukana kila siku, ukimwambia wewe watchman, tunamuita askari gongo, ukimwambia wewe watchman wacha zako wewe, hii gari nitaiacha hapa, nitapaka hapa. Yule ambaye umheshimu kila siku ndio na rafiki yangu nambari moja. Kwa hivyo uhusiano wangu na baadhi ya watu ni vizuri. Ukienda kwenye mkahawa, kama uenda kula chakula yako vizuri, fanya uhusiano na wao. You never know, kesho kitu itatokea hapo na atakayekupatia hizo habari ni mtu hapo hapo. Kwa hivyo nina marafiki wengi kwenye idara za kiusalama, niko kila mahali, kila madaktari, kila mahali nina marafiki. Na hawa ndio husaidia na information fulani, wakijua kwamba Mohamed ni mtu wa kufa na masuala ya wananchi. Yeah.
Kuna wakati niliona makala yako ulifanya jambo kama hili, ndio maana nakuuliza wakati katika maisha kuna labda baadhi ya sakata umezivumbua wewe zikaonekana, labda ukapigiwa simu na wahusika wakataka kukuhonga.
Iko hiyo haikosi. Haikosi, na usidhani ni polisi peke yake. Hizi vitu ziko kila mahali, hongo hutolewa kila mahali. Kuna wakati nimejaribiwa ile ya Track It, nilikuwa nipewe milioni 5, na mimi na familia yangu na mwenzangu John Alanamu tupelekwe Tanzania holiday for 1 month na familia yetu. Ilikuwa na mambo mengi. Kuna ingine mara unapigiwa ambapo utapewa milioni 3, kuna zingine utaambiwa milioni 15, pesa ambazo hazina adabu.
Naam.
Utakuwa ukiambiwa. Kwa hivyo ni kazi ambayo haikosi changamoto ya kuambiwa utahongwa ama nini. Lakini unaangalia hizi hongo ambazo unataka kupokea na uhai wa mwanadamu ni gani bora zaidi. Maana utaona mtu anataka kukuhonga kwa sababu umejua yeye au mtu fulani wake ndiye aliyehusika na mauaji ya mtu fulani. Basi wewe utakuwa pia wewe ni muuaji, maana ushajua nani ameua na unanyamaza nayo. Kwa hivyo hizi changamoto hutokea kila mara kwa mara, na ndiposa unaona mimi wameshindwa kunifikia kwa hongo. Sasa watajaribu kila njia ya kunimaliza, labda mara utaambua kesho nitaambua nimepatikana na cocaine ama AK47 kwa gari.
Watakuwekea mtego. Basi inamaanisha utakuwa unalipwa vizuri sana wewe hapa Standard.
Malipo siwezi sema ni mbaya. Nashukuru Mungu, ile Mwenyezi Mungu riziki ameniandikia ndio nitakula.
Naam.
Wakati mwingine si mshahara bali ni mapenzi ya kazi. Lakini naweza sema chochote ambacho kukua na KTN, kwanza kabisa hata si mambo ya mshahara, ni kuangalia mazingara, watu ambao wamenizunguka.
Mapenzi ya kazi.
Je, nikiumwa na kichwa naambiwa naumwa na kichwa, kuna yule ako tayari kununulia dawa? Yaani wananiangalia kama mtoto wao. Saa zingine nahisi si yuko kufanya kazi, ni kama niko nyumbani kabisa kwangu, kwa sababu wananiangalia vizuri. Kwa hivyo mshahara ndio, huwezi kasirika useme ni mbaya, si mbaya.
Ndo maana
Angalau yapeleka, yalipia mtoto, ya angalia bibi na mahitaji yangu.
ndio maana kuna uhamisho ulifanywa ukazungumzwa sana. Ni kama Luis Suarez akitoka zake Liverpool akienda zake Barcelona. Ulihama kwa muda mfupi ukaenda NTV, hukukaa sana ukarudi.
Nilihama kwa muda mfupi, na kuhama kwangu nakumbuka niliweza andikia staff wote email ya kuambia naondoka, na Including madereva, watu wote niliwaambia mimi naondoka kwa sababu ningelipenda pia, wajua ukizoea mahali moja sana, pia toka labda nenda kule upate experience, ujue kuko vipi, labda wale wana ujanja wao, mimi nina wangu hapa, hivyo ndio wajifunza. Kwenda kwingi ndio kuona mengi, kutembea kwingi ndio kuona mengi.
Mengi, kutembea kwingi ndio kuona mengi bwana.
Sasa niliondoka na nakumbuka nikizungumza na CEO wakati huo Paul Meli, nikakaa naye chini, alikuwa ananipenda sana, alikuwa kama babangu. Nikamwambia mimi utanisamehe, nataka kuondoka,
Kipindi kigumu sana hicho.
wacha niende niangalie nje kuko vipi, wacha niende nione maisha yatakuwa vipi, nipate angalau experience ya kuchanganya, nisiwe nikaonekana nimekaa tu mahali moja sana katika maisha yangu. Hakutaka, alikataa sana, akaniambia hapana, ile pesa wanakupa tutakupa. Nikamwambia si masuala ya pesa sasa, ni masuala ya kutaka kujua. Na alinielewa kama mzazi, akaniambia ni kweli. Pia akanipa mfano, akaniambia kabla nije hapa nilikuwa nafanya hapa na hapa na hapa na hapa, na ni changamoto. Na akaniambia wewe nenda mwanangu, lakini ukitatizika piga simu tu niambie baba nimetatizika.
Rudi.
Hiyo ndio parting shot yake. Nimetatizika na mimi nitakuchukua mara moja mahali uko, maana najua kazi yako, najua tabia zako na kila kitu. Basi mimi niliondoka, tukaondoka salama, nikasalimiana na kila mtu, watu wakaniaga vizuri, nikaondoka. Na hata station iliweza kuchapisha habari kusema ya kwamba mwanahabari wetu Mohamed hatawahi kuwa na sisi tena. Basi nikaondoka nikaenda kule Nation, nikaenda nikafanya nao kazi. Lakini watu, magazeti yaliandika mambo mengi, porojo mingi ziliandikwa kwenye mtandao, mambo mengi, lakini kusema kweli kivyangu ni kwamba nilihisi itakuwa vigumu kwangu kufanya kazi hapo kwa sababu mambo ambayo nimezoea kuandika, style yangu, ukinizuia kufanya kitu fulani ama uniwekee nini mikakati, ama kama unaniwekea vikwazo kila mahali nikiwa
Maana zilitokea habari kwamba ndiyo makala yako huhaririwa yakaangaliwa hata na wadau wakubwa serikalini, lakini wakasema ulizuiwa sana, maana yalihaririwa mpaka yanaharibiwa makala yako.
Kwanza mimi si kuandikwa na gazeti la Nation. Mimi niliandikwa na runinga ya NTV. Kwa hivyo unapohusisha mtu wa gazeti kuja kuangalia vitu nini yangu, taarifa zangu, basi hata kama ni mkubwa vipi, basi ilikuwa inafanya nahisi nadunishwa, kwa sababu ya kwamba ni mkubwa sawa, lakini hata hapa kwenye gazeti mimi sijaiona mtu wa gazeti akikuja labda achangie ama tumuite kwa hiari yetu atusaidie.
Unadunishwa.
Lakini mambo mengine kama vile kutaka kufanya story, unataka zile funding za kufanya, walikuwa wakisitasita kutoa. Basi nilihisi ni kama kwamba watanizuia, watamaliza kipawa changu, na niliona ni bora zaidi badala ya kaa nikinungunika sina raha. Maana nakumbuka nikimwambia mke wangu asubuhi nikitoka, aliniangalia akaniambia, wewe kutoka utoke KTN huna raha.
Huna raha.
Nikamuuliza mbona umeniambia hiyo? Nikamwambia wewe wafanya kazi sasa ni kama walazimishwa, una raha kama zamani ukitoka. Nikamwambia ni kweli mke wangu, mimi sina raha, maana kule mimi vitu vingi vina vikwazo. Akaniambia basi wewe fuata vile roho yako inataka. Aliponiambia hivyo nikamwambia sawa. Nilipofika kule nakumbuka nilifanya kipindi moja inaitwa Msaragambo wa Ardhi. Na nilimaliza nikaondoka nikaenda Afrika Kusini kwa mafunzo zaidi ya wiki mbili ya uchunguzi. Vile nilivyoacha story yangu nyuma ilipoenda hewani sivyo.
Sivyo. Sivyo.
Sasa nilipoangalia kwenye YouTube nilikasirishwa sana. Kwa hivyo niliandika resignation letter yangu nikiwa Afrika Kusini. Nilipofika nakumbuka nilikuwa nimevaa makubadhi, nimekuja straight nikampatia mkubwa wa HR, nikamwambia mimi naomba mtu achane kwa salama, mlinichukua kwa njia nzuri salama na nashukuru, lakini sitaweza.
Wakati huo ulikuwa ushazungumza na KTN tayari kurudi ama ilikuwa bado?
Tulikuwa tushaanza kuzungumza hata wiki ya kwanza nilipoondoka. Maana kuna watu walihisi ni si vizuri, singeenda, nimefanya makosa katika uamuzi, katika labda kazi zangu. Lakini mazungumzo yaliendelea, wakaona huyu hawezi rudi, ikafifia hivyo. Lakini nilipoacha ndo hivyo, mazungumzo yalianza upya tena na ndio nikarudi, tukarudi na mwenzangu John.
Unamzungumziaje John Allan Namu kufanya naye kazi?
John ni ndugu, hata sitamtaja kama mfanyikazi mwenzangu, ni shida zetu twazifahamu sisi zote kwa pamoja. Ni mtu ambaye ana subra Ni ndugu kabisa, hawezi kubali akisikia nafanyiwa dhulma mahali ama akisikia napangiwa njama, hatolala mpaka aniambie. Mimi nikisikia chochote sitolala mpaka nimwambie. Tumekuwa na yeye sana. Na nashukuru Mwenyezi Mungu maana mpaka wa sasa niko na yeye na hakuna mtu amejaribu kututenganisha. Wajua watu wakiona mko sawa kabisa kuna njia zinatumiwa mtenganishwe. Na nashukuru yeye ni kama ndugu yangu kabisa.
Naam. Haya majina tukimalizia mahojiano, nimeulizwa sana na hata katika kipindi hiki cha Nuru ya Lugha, kuna baadhi ya majina unayarusha kwenye makala yako ya Jicho Pevu, unapatapataje haya mabomu?
Naam, naam. Ali, hizi vitu ziko bana kwenye kamusi ziko. Wajua lugha ni vile Wakenya twajiona tukizungumza Kizungu tumesoma sana. Utaona mtu akiongea Kizungu anaona amesoma sana. Ipende lugha yako. Ukienda Ujerumani wanazungumza Kijerumani, hawazungumzi Kizungu. Ukienda Ufaransa ni Kifaransa.
Naam.
Ukienda Uswizi wanazungumza Kiswizi. Ukienda kila mataifa ambayo yameendelea wanazungumza lugha yao. Kwa mfano, nani alikuwa anajua mamluki ni machinery? Hakuna. Wakati ambapo akina Arturo Magariano walipokuja, Swale Mdoe alitoa jina mamluki. Ukiingia kwenye baa, ukiingia kwenye hoteli, unasikia huu ni mamluki, huu ni mamluki.
Mamluki, mamluki. Ikazoeleka kweli kweli mamluki.
Ni lugha ambayo ipo, lakini watu hawataki kusoma, hawataki mtu ukimwambia aende afanye nini, aende Mombasa, anasema sasa mimi nitazungumzaje na watu wa Mombasa, lugha yao sielewi, sijui anazungumza vipi.
Neno lipo limekuwa kwenye kamusi.
Kiswahili kipo. Na kwanza wafaa wajue kwamba Kiswahili kinalipa. Kiswahili kinalipa. Usione ati kazi yako ni kuwa tu mwandishi wa habari. Unaweza translate vitabu, unaweza andikia Umoja wa Mataifa wakitaka wa translate kitu fulani kwa lugha ya Kiswahili. Katiba, hii katiba mnasoma iliyoandikwa na Kiswahili. Watu wengi waliohusika, wengine ni wanahabari. Kuweza kutranslate kutoka Kizungu hadi Kiswahili.
Hadi Kiswahili.
Na utakubaliana nami kama Ustadha Wala bin Wala ni mmoja wa mtu ambaye anapokea senti zenye adabu, mtu anashika mapeni vizuri. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya lugha tu. Kwa hivyo iko, ukiangalia Paruanja iko, ukiangalia Zengwe Zengwe ipo, ukiangalia kila lugha ambayo tumeitumia katika Jicho Pevu imo kwenye kamusi. Tunatumia lugha hiyo kwa nini? Tunaita catchy word. Ile ikiwekwa mtu kwanza hata unamteka kabisa, anasubiri na anaitazama, kisha akiondoka nasikia mtu anakuambia kesho wewe usiniparuanje.
Unamteka bakunja kweli kweli.
So inakuwa bado unafunza, unaelimisha.
Najua wewe ni mtu maarufu sana, nimepita hata katika mitaani napata baada ya Paruanja kuna CD zile watu wanaangalia zinazungumzwa kweli kweli. Unazungumziaje familia yako Moha, familia yako?
Familia yangu singelipenda kuizungumzia na wala sina tabia.
Lakini wewe umejaliwa kuoa na
Nimejaliwa, nina watoto wawili, nashukuru Mwenyezi Mungu.
wazazi wako wapo?
Nani?
Wazazi wako wapo?
Wazazi wangu baba aliweza kutuaga mwaka 2007 nilipopata kazi pale KTN. Lakini mamangu yuko na mandugu na dada na wanaendelea na maisha yao kama kawaida.
Na umesema mara si moja wamekuambia wachane na haya mambo ya Jicho Pevu.
Kila siku nikienda safari simu zitakuwa zapigwa kila siku, ujumbe utatumiwa ajichunge, lakini anayechunga kila mtu binadamu hata ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Hata mwenye anakupangia nia ya kukuangamiza anachungwa na Mwenyezi Mungu.
Kenya imekukubali sana. Nakumbuka nafikiri mwaka jana ulituzwa na shirika ile la wanahabari nchini kuwa mwanahabari bora.
Naam.
Hii inaonyesha kwamba kazi yako inakubalika katika taifa hili na Afrika na ulimwengu kwa ujumla.
Naam, inakubalika na hata si Kenya peke yake, Afrika Mashariki pia inakubalika, maana nimekuwa nikipata barua za kuandikiwa na watu wakisema nije Tanzania, nije nchi fulani, nitoe labda nipeane kidogo, nitoe tu mawaidha kuhusiana na hii kazi yangu na labda niwatie wengine motisha ya kufanya kazi. Vile vile jina langu nashukuru Mwenyezi Mungu limefika mpaka nchi za Ulaya. Nikana kwamba watu wengi wakitoka Ulaya waje hapa lazima wanipitie, tukae chini tufanye nao kazi, kama kuna kitu nataka kuulizia watakuwa wakizungumza na mimi sana. Kwa hivyo siwezi sema nyumbani nimekubalika, na nashukuru Mwenyezi Mungu aendelee hivyo hivyo, maana wakinikubali ndio nazidi kuwa na nguvu ya kuwahudumia. Nje pia nimekubalika, jina limekuwa na nashukuru limekuwa kwa sababu ya Wakenya, si kwa sababu yangu.
Najua huwezi ukaeleza unaandaa nini, manake najua ni mambo tayari unapika na ni siri hiyo, lakini tutarajie nini siku za usoni kutoka kwa Mohamed Ali?
Watu baada ya kufanya Jicho Pevu la uchaguzi. Tumeweza kuingia mitini kidogo kupumzika pumzika, lakini nawaahidi Mungu akipenda mwezi huu ama mwanzo wa mwezi ujao watapata kitu. Watapata kitu. Na tunapokimya hatukimi kwa ubaya, tuko katika pita pita za kutafuta habari, zingine hazipatikani kwa urahisi.
Watapata kitu.
Ni kama unapotongoza huwezi mpata mwanamke na siku moja, lazima atakuingiza kwenye maduka ya ice cream, lazima utamnunulia buibui mpya, pete, chokleti, utazungushwa kabla umwahi.
Au sio? Chokoleti. Au sio?
Kwa hivyo pia uchunguzi ni hivyo, utazungushwa kabla iwe tayari.
Kaile tayari. Tunakutakia umri. Angalia, kabla hujamalizia, kuna wale wanaokusikiliza sasa hivi na wanasomea taaluma ya wanahabari wangali katika vyuo na wanalenga kuwa wanahabari majasusi wa upelelezi kama wewe. Unawaambia nini? Unaoshauri nini?
Kama ni mwanamke wanahabari si urembo. Kama ni mwanaume pia wakiitwa handsome boys, hiyo si wanahabari. Usije ukaona una sura, una mwili. Kama ni mwanamke unaona umeumbwa ukaumbika, ati ukifika pale kwenye skrini utakuwa wewe ni mtu utapendeza sana, watu watakupenda. Sio umbo. Waweza kuwa na umbo nzuri lakini una akili. Uandishi wa habari kwa sasa hivi, wacha niseme mimi najuta mahala ambapo uandishi wa habari umefika Kenya. Kwa sababu sasa uandishi wa habari umekuwa si kama zamani. Siku hizi watu wamekuwa careless kidogo, watu hawafanyi research, watu hawafuatilii visa kama zamani. Siku hizi uandishi wa habari umegawanywa katika misingi ya kabila, misingi ya kisiasa. Utaona mtu ni mwanahabari anajitokeza waziwazi kusema sijui fule yeye ni chama hii, yeye ni nini, yuko mrengo ama anaandika, na anapoandika unaona wazi huyu yuko mrengo, yuko anaegemea upande fulani.
Yuko mrengo huu kaegemea.
Nasikitika tumefika hapo, na Mwenyezi Mungu naomba atatutoa wakati mmoja, maana tumefika mahala hata Wakenya wanasema wanahabari wamekuwa watu fake kabisa. Kwa hivyo wale wanaotaka kujiunga na sisi, njooni tutawapokea. Lakini nakuomba, tunakusihi, utakapoingia katika nyanja hii ya wanahabari, kumbuka wewe si Hassan mwana wa Ali tena, wewe si Muhammad Ali, wewe si Kamau tena, wewe si Modhoni, wewe si Riziki ama jina fulani ambao unajiita. Wewe utakuwa ni mtumwa wa Wakenya. In fact wewe una kipawa zaidi ya mbunge na waziri hata na rais. Kwa sababu ya nini? Watu wengi wanakuangalia wewe kama mtetezi wao. Maana unapoondoka hapa mpaka Turkana, ni wewe tu ndio utakayeweza kueleza shida ya Waturkana. Utaweza kuleta picha ya baa la njaa la Turkana na kuonesha Wakenya, kuonesha umma ya kwamba hapa kuna tabu, jamaa, watu wafa, nyinyi mwatupa chakula. Ni wewe tu utafanya hivyo, ndio utafanya watu wachange wapeleke chakula kule, kama vile ilifanywa Turkana ile ya kupelekea watu chakula Red Cross, unakumbuka?
Naam, nakumbuka.
Kwa hivyo wewe mwanahabari unakuwa una kiti chako specially kushinda hata cha rais, kushinda hata cha mbunge, cha gavana, cha waziri. Kiti chako ni powerful. Kwa sababu kumbuka, yule mbunge semi zake hazitasikizwa pasi kupitia wewe.
Naam.
Hata mhalifu hatasikizwa pasi kupitia wewe. Kwa hivyo kila kesi itakayotokea lazima ipite mikononi mwako, upime vizuri na uangalie usawa ambaye haitaleta shida mtu yoyote, na uweke hewani. Kwa hivyo ukiingia katika hii sekta, nasikitika sasa hivi inaharibika, ina breed mpya. Vijana wapi wameingia na damu moto, lakini wanaenda mbio bila kuangalia utaratibu unaofaa. Kwa hivyo unapotaka kujiunga na sisi, karibu, lakini tafadhali ukiingia ujue huu ni mwito. Na ukiitwa itikia, huu ni mwito. Kwa hivyo kama umekubali kuwa mwanahabari, jua ni mwito umejitolea. Ukiwa mwanahabari na unaenda katika sehemu fulani hapa nchini, tuseme umeondoka leo unaenda Marsabit, siku nyingine unaenda Moyale, siku nyingine unaenda Lamu, siku nyingine unaenda Mombasa, siku nyingine Kisumu, na mtu hakutambui, basi ujue una kasoro kubwa sana. Lakini ukiwa mwanahabari ambaye ukiingia katika town fulani mtu anakutambua haraka,
Hata akisikia sauti tu.
Vipi jamaa, unkuja leo? Karibu bana, karibu Kisumu, hapa ndio home. Basi ujue umekubalika, kwa sababu jambo ambalo unafanya labda ni jambo ambalo linawafurahisha Wakenya walala hoi wasioweza jitetea. Lakini ukienda mahali unapita tu na hata hujulikani, umeingia kwenye basi, umefika town na hata hujulikani wewe ni nani, basi ujue kuna kasoro, huhudumii Wakenya, unahudumia tumbo lako.
Na umekuwa mwanahabari zaidi ya mwongo. Imekuwa raha sana kuzungumza nawe, tumeyajua mengi kukuhusu, na nakumbuka ukisema kazi ya wanahabari yahitaji ujasiri mkubwa. Kuna makala uliyafanya ukasema uko radhi kuuawa kwa mtutu wa bunduki mradi useme ukweli. Tukiondoka Mohamed Ali, ni jambo gani ambalo changamoto umepitia nyingi kufanya haya makala? Ni nini ambacho labda msikilizaji hakijui kumuhusu Mohamed Ali ama hakijui kuhusu Jicho Pevu?
Ningelipenda kusema ya kwamba sisi wanahabari pia ni binadamu, tuna udhaifu wetu, pia sisi hukosea. Watu wasituchukulie kama malaika, hatufanyi makosa. Pia sisi hukosea hapo nje, pia sisi hukosea wakati mwingine. Na vile vile labda changamoto tunapitia ni nyingi sana. Kwa mfano kama mtu ameweza kudhulumiwa ama tukio fulani limetokea, utaona watu wanakaa wakikuandikia, wakikwambia mbona uzungumzii haya mambo, mbona umekimya. Wengine watakutusi, watakwambia ama umehongwa pia wewe ndio hutaki kuzungumzia. Lakini uchunguzi huwezi ainuka siku moja na utangaze kila kitu siku moja. Inachukua muda sana. Alafu kitu kingine ambacho labda kinatumaliza sana ni kuwa, kwa lugha ya kimombo tunasema we are good at telling other people's stories, but no one is telling our story. Yaani sisi twajulikana sana kwa kupeana habari za watu wengine, shida, mauaji, kila kitu, lakini hakuna mtu anayejua shida zetu. Naweza sema bei ya maziwa imepanda na mimi mwenyewe sinywi maziwa. Lakini mtu akaona mimi nanywa maziwa tena ya ng'ombe wa gredi. Nikisema bei ya petroli imepanda, kuna mtu ataona mimi sina shida. Kwa hivyo pia sisi tuna shida zetu. Kwa mfano nikienda dukani kununua nguo, mimi huwa sijipeleki kununua. Maana shati labda huzo shilingi 1500, mimi nitauziwa 7000 ama 10. Eti kwa sababu ni Mohamed Ali yule ana senti. Kwa hivyo kuna changamoto tunapitia, zingine ni changamoto za kifikra, na hiyo ndio inatumaliza sana, na ndio utaona wanahabari wengi inawaweza sana haraka haraka. Utaona mtu anapata depression kwa sababu ya unaenda maisha yako unaona maiti, watu wamekatakatwa, shida. Unapata mama anakulilia, anakuambia mimi tangu jana watoto wangu hawajakula, mimi nimevamiwa. Mwanamke anakuambia nimebakwa na wanaume 20, nimefanyiwa unyama, chifu, polisi wa area wanajua lakini hawanisaidii. Saa zingine tunalazimika kutoa pesa zetu zile ambazo tumepewa za kazi mfukoni kununulia familia fulani chakula ama kufanya kitu fulani, tutazika. Saa zingine wana mwanamke anakuangalia kwenye macho, machozi yanamtoka, mume wake ameuliwa, watoto wake wameuliwa. Anakuuliza, Mohamed Ali, nikikwambia huyu ndio ameua bwanangu, utamfufua bwanangu? Yaani hatujui tutamjibu vipi. Anakuambia Mohamed, mimi wewe unaondoka leo, ukirudi wewe enda kulala hotelini, kesho uendelee na kazi yako. Mimi mkiniacha hapa sijui kama kesho mtanipata hai. Saa zingine waachwa kwenye changamoto mpaka waona itabidi huyu mtu tumuondoe hapa tumpeleke mahali fulani mpaka kupambazuke ama akae na sisi.
Naam.
Kwa hivyo wakati mwingine shida za hawa watu zinatudhuru sana. Hususan masuala ya maiti, masuala ya vifo, damu, usiku picha mbaya za kujia kujia. Kwa hivyo unaona wanahabari wengine hawakai sana. Utaona mtu yuapiga pombe Monday to Monday, unashindwa ni nini, kichwa kidogo hayuko sawa. Utaona mtu unamwambia kitu anakuambia ndio, anasahau. Utaona mtu yani, watukubali, Wakenya watukubali pia sisi ni binadamu, utaweza kosea. Na wakati mwingine unaweza kuwa ukinizongelesha, kwa mfano niko kwenye uwanja wa ndege ama niko kwenye kituo cha basi naongoja gari niondoke, kisha uniongeleshe, mimi sitasikia, fikra zangu ziko mbali. Watu wengine watasema ah, ule jamaa anapenda kusnob watu, anajisikia sukari, hazungumzi na watu. Wallahi saa zingine unaniita kwa jina na mimi sisikii. Fikra ziko mbali. Kwa hivyo mkubali pia sisi ni binadamu, mkubali pia sisi hukosea, na tunapokosea mtukosoe, msitutukane, kwa sababu changamoto ile tulionayo ni kwamba mimi masikio yangu inasikiza Wakenya milioni 44. Labda wewe kwa nyumba yako wasikiza bibi na watoto wako na mwajiri wako. Kwa hivyo ninaposahau kati ya hawa milioni 44, ninaposahau mmoja, usikue mkali sana.
Raha kusema nawe takriban saa nzima tumemjua Mohamed Ali, changamoto na njia panda.
Za makala Jicho Pevu na taaluma ya wanahabari. Shukrani kutenga muda wako kuzungumza na Radio Maisha Nuru ya Lugha, na tunakutakia kila laheri katika safari yako hii ya kuendeleza ibada kupitia chombo hiki, kupitia mikrofoni, na kila laheri.
Shukran.